Haleluya. Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Karibu tena kwenye kipindi cha leo, ambapo leo ningependa tuzungumze kidogo juu ya mambo kadhaa kadhaa ambayo yanakuwa yanaendelea. Watu wengi kwa sasa tumeacha kuhubiri Injili ya Kristo, ila watu wengi wamegeuka kuhubiria dhehebu lake na mapokeo yanayopatikana kwenye dhehebu lake, ili watu waweze kupata wafuasi wengi kule kwenye madhehebu yao ambapo wao wanakuwa wanatumika. Inawezekana wengine wanafanya hivyo either kwa kujua, lakini wengine wanafanya pasipo kujua. Yes. Jana nikawa nasikiliza baadhi ya mahubiri fulani hivi sehemu fulani kwenye dini moja hivi ambayo sitaitaja, na wakafikia kusema kwamba wanaosali Jumapili wote ni washetani. Nikakaa nikafikiri na kuwaza sana na kumfikiri yule mtu na kusema kwamba okay, anachokiongea anakimaanisha kweli au anaongea ili aweze kupata watu zaidi, au anaongea ili iweze kuwa kwa namna gani. Kwa hiyo sikuweza kuelewa moja kwa moja, lakini kwa kitu kama kile kimetokea, sisi kama Wakristo tunajitengenezea bomu kubwa sana. Shetani tunaona namna gani ambavyo anakuwa anatumia watu kwa namna mbalimbali, watu waache kuitangaza Injili, ila watu wakae waanze kubishana juu ya siku ya kusali, waanze kubishana kwamba huyu ameshika hiki, huyu sio hivi, huyu ni hivi. Sidhani kama ina umuhimu sana. Kikubwa ni kuweza kujenga hali ya watu waweze kuhusiana na Mungu, hali ya watu waweze kumjua Mungu, waweze kumjua huyu Yesu Kristo, ili wao waweze kuona mambo mbalimbali ambayo yeye Mungu ataweza kuwaonyesha kwa namna kubwa. Kwa mfano tukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 ni mstari wa 16, Biblia inasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe sisi tumeshaokolewa katika Kristo. Yale yote yalikuwa yanafanyika katika yeye. Kumbuka Yesu Kristo alisema kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa nini kwamba ndiye Bwana wa Sabato? Kwa maana katika yeye ndipo pumziko la kweli linapatikana. Kwa maana wewe ukishampokea yeye na ukapata mafundisho yake, wewe utapumzika katika Kristo. Kwa nini upumzike? Kwa sababu kupumzika sio kwa maana ni kuchoka. Kupumzika ina maana kwamba una enjoy, unafurahi, umeelewa yale ambayo Mungu ashayafanya tayari kwa ajili yako. Na kila kitu Mungu alishakifanya kwa ajili yetu. Kwa kazi inabaki kuwa kwetu tu sisi kuweza kuelewa na kuweza kuenenda na hayo ambayo Mungu anakuwa ameshayafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukikaa kuanza kubishana juu ya masuala ambayo hayapo, mnawapotosha hawa Wakristo ambao wao bado hawajajengeka, ambao bado wao imani yao haijakaa sawa. Nikisema imani namaanisha sasa beliefs. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua yalitabiriwa kwamba atatokea makristo wa uongo. Kila mtu atakuwa anasema mimi ni huku, niko huku, niko huku, lakini Yesu Kristo alisema kwamba popote mtakapoambiwa msiamini, lakini mimi niko ndani yenu. Ufalme wa Mungu unapatikana ndani yenu, kwa maana yeye yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu tunaye ndani. Sisi tunapohusiana na yeye, vitu kama vinapotokea tunakuja kuelewa kwamba kumbe ndo yale yaliyosemwa, kumbe ndo yale yaliyotamkwa.
Tunajua madhara gani ambayo anaweza katokea baada ya hapo. Kwa mfano sasa, huyu akasema la kwake, huyu akasema la kwake, kila mtu na ajenda yake binafsi ambayo anakuwa anaieneza. Mwisho wa siku unaweza ukatokea ugomvi au Wakristo wakaanza kuzozana. Lakini wanazozana nini? Ndio kama Waefeso 2 mstari wa 16 unavyosema. Sisi ndo wa ukweli, nyie wengine ni wa shetani, nyie ni wa hivi, nyie ni wa hivi. Biblia inasema wote waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kuwa wana. Sasa wewe ni nani ambaye unajifanya kuwa Mungu kuweza kuwahukumu watu wengine na kuona kwamba wengine hawako sawa? Kwa ni muhimu sana tuweze kumrejelea Mungu wetu. Tuweze kutafuta namna ya kuhusiana na Mungu. Kwa sababu watu wengi wanaokuwa na dili na hizi siku na mafundisho yetu sisi ni bora, nyie ya kwenu mabaya, nyie ni hivi, nyie ni hivi. Haina haja ya kujitetea. Wewe inabidi uishi katika yale ambayo ni sawa, yale ambayo Mungu anakuambia uyafanye. Ishi katika vile ambavyo Mungu amekuagiza ufanye. Lakini usifanye tu ili mradi umefanya. Ni kosa kubwa sana. Tunazidi kuwaharibu watu. Na hiyo ni ajenda ya shetani, anakuwa anafurahi sana akiona watu wanapalaganyika, watu wanashindwa kwenda na watu wanashindwa kwa kitu kimoja. Sisi tumempokea Yesu Kristo, tumepewa uwezo wa kuwa wana, sisi ni watoto wa kifalme. Kwa nini watoto wa kifalme tunakaa tunaanza kugombana? Ili hali Mungu ameturejeza, tumekuwa wana wake baada ya lile anguko kutokea, bado Mungu kwa neema yake akaturejeza. Kwa nini tuanze kuzozana kwa vitu ambavyo havipo? Mungu atutie nguvu sana, tuweze kuelewa haya na ili tuweze kufanya makusudi yale Mungu ambayo anataka sisi tuyafanye. To make disciples, tufanye mataifa wao wanafunzi wake, sio kwa kuanza kubishana na vitu ambavyo havina msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mungu ni mwema sana, barikiwa sana, shikia sana ulicho nacho. Nalinda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mawimbi yanayokuwa yanapita huko nje yasikuangushe wala sikukatishe tamaa. Barikiwa sana ndugu mtazamaji.